Tulikuwa na urafiki mkubwa sana na Raila na ODM. Tuliunga mkono, tulileta watu kuja kumsaidia kwenye kampeni za 2012. Walikuwa marafiki. Alikuja 2010 akiwa waziri mkuu, alikuja kutushauri. Tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi mkuu, tumeumizwa umizwa. Akaja akatuambia, nilikuwepo siku hiyo, akatuambia bwana, nyie bado hamjaumizwa nyie.
Kwa hivyo Raila aliwapa moyo.
Alituambia mnalialia, hamjaumizwa bado. Maanake alituuliza, kuna yeyote aliyeuawa? Hapana. Kuna yeyote aliyefungwa amepotezwa? Hapana. Kuna yeyote aliye kwa detention? Hapana. Mnalialia nini? Siku mkianza kuokota maiti au mkianza kuuliwa nyie, hapo ujue mmefika mahali ambapo kweli mko vizuri. Alituambia nini? 2010 hiyo. Kwa tulimuunga mkono mpaka 2012. Baada ya hapo 2015, kumbuka alikuwa waziri wa miundombinu, akakutana na waziri wa miundombinu mwenzake anaitwa John Pombe Magufuli, wakatunga urafiki. 2015 Raila akamuunga mkono Magufuli. Na Magufuli alipoanza kutuumiza vile, tulipata shida sana kwamba huyu ambaye alikuwa rafiki yetu wa karibu, tumemsaidia, tumepeleka timu za kampeni, anaungaje mkono mambo ya huyu Magufuli? Mimi nilikuja Nairobi hapa Novemba 2019. 2019 bado mgonjwa, nilikuwa bado niko hospitali. Nikitoka hospitali na kwenda Nairobi. Nimetoka Ulaya kuja Nairobi, ilikuwa ile siku wanatengeneza ile ripoti ya BBI. Tarehe ripoti ya BBI inazinduliwa rasmi, nilikuwa Nairobi hapa.
Nakumbuka alikuhoji siku hiyo.
Yes.
Naam.
Nilikuwa nakuja kumuona, ulinihoji ndio. Unaona tulivyo marafiki. Kuja kumwambia baba, we baba, huyu mtu wako anatumaliza. Niangalie. Niangalie, angalia alivyonifanya. Na alisikitika sana, akaniambia bwana, nitafanya nitakachoweza. Nitakuletea majibu. Na anasema alijaribu kumzungumza, ilishindikana. Kwa hiyo tuna uhusiano huo. Na tulitambua kwamba ana uhusiano huo na Magufuli. Hasa katika uchaguzi uliofuata wa 2017, katika mazingira ambayo hayo niliyokueleza, tungesaidi na nani? Huyu ambaye ni rafiki wa huyu anayetuua, au tungesaidi na wale ambao walikuwa wanataka kutusaidia? Wakati uchaguzi ule 2017 unafanyika, mimi nilikuwa hospitali hapa Nairobi Hospital, na serikali ya Kenya ya wakati huo, ndio maana nasema na marafiki zangu wengi sana, wapo ambao wako Ikulu sasa, wako bungeni sasa, mawaziri, magavana, maseneta, manini.
Kwa hivyo uko nyumbani.
Niko nyumbani, walikuja kuniona hospitali. Baba alikuja kuniona hospitali na wengine wote hao. Kina rafiki yangu Dennis Itumbi, na wengineo wengi tu, kina Mama Martha Karua. Hawa ambao walionyesha mshikamano na sisi, wakasema huyu mtu ameletwa hapa amejeruhiwa hivi, Watanzania wanataka kumuua, sisi tutamtibu na tutahakikisha yuko salama. Mimi namheshimu sana baba na natambua mchango wake katika kuifanya Kenya ya kidemokrasia kabisa kabisa kabisa. Na hiyo ni inspiration kwetu. Ametupa mafundisho mengi sana, tunajifunza kutoka kwake na tunajifunza kutoka kwa wengine wa upande wa pili vile vile, wengi tu ambao wamejitolea katika nyakati mbalimbali. Vyombo vya habari kama vya kwenu, mmesimama wakati Kipindi kigumu kabisa miaka ya 80, hamkuwahi kupoteza kauli yenu kama vyombo vya habari huru. Wanasheria wa Kenya, mimi mojawapo ya sababu zilizonifanya niwe wakili ni kwa sababu ya wanasheria wa Kenya, kina Paul Muite, kina Kamau Kuria, kina James Orengo, na wataja wote na wafahamu. Unanifahamu? Kwa sababu walisimamia upande wa haki katika mazingira magumu kabisa ya kisiasa ya Kenya. Kenya ni katika jumuiya ya Afrika Mashariki, ni nchi pekee ambayo tunaweza tukasema bila kupepesa macho kwamba kuna uchaguzi wa kidemokrasia Kenya. Haina maana kwamba hakuna shida, lakini kukiwa na shida Wakenya watasikilizwa, wasiposikilizwa wataenda mahakamani. Na wakienda mahakamani, rais hatanyanyua simu na kusema kumwambia jaji mkuu nataka uamue kesi hii hivi au vile, kwa sababu majaji wa Kenya wako huru. Ukiangalia ukanda mzima huu, wapi kuna nchi yenye utaratibu kama Kenya? Uganda, Tanzania, Rwanda au Burundi au Sudani ya Kusini. Kwa hiyo ni muhimu nyie wa Kenya kama Wakenya, kazi huwa ni nchi huwa ni kazi inayoendelea kuiboresha. Mna wajibu wa kuiboresha zaidi, lakini msije mkasahau kwamba kwenye huu ukanda wa bara la Afrika nyie ni viongozi wetu. Msije mkasahau hiyo, msije mkafikiria kwamba mambo yenu hata kama yanahitaji improvement yako sawa na mambo ya ukivuka mpaka wa Namanga.
Lakini unaposema tunahitaji labda maboresho fulani ya hali, lakini Kenya saizi hali ya uchumi iko juu sana na kadhalika, na hata baadhi ya wafanyabiashara wamehamia kule Tanzania kutokana pengine Tanzania ina mazingira bora kiasi ya biashara. Hilo unasemaje?
That must be a sight to behold. Kwamba mfanyabiashara wa Kenya amehamia Tanzania. Tanzania ukiwa mfanyabiashara, kwa uzoefu tu wa miaka hii mitano ya nini, serikali inaweza ikakamata mali yako, ikakamata akaunti yako, ikakamata viwanda vyako, maduka yako, ikakukamata na wewe mwenyewe, ikakufungulia mashtaka mengi ya uongo, ikakufilisi. Mfanyabiashara wa Kenya anaenda kufungua biashara Tanzania.
Kuna wawekezaji wamekuwa hapa kulingana na taarifa ambazo tunapata, lakini wamehamia Tanzania, wanasema mazingira kidogo ya biashara huko wanaona tija inakuwa afadhali. Uamini?
Mimi ni Tomaso kwenye hilo. Kwenye hilo nitaamini nikiona. Nitaamini nikiona. Kwa sababu mazingira ya kibiashara ya Kenya, juzi hapa nikiwa nje nikitaka kujua tu, ngoja nikwambie.
Lakini kabla uniambie, kuna baadhi ya watu kwa mfano mafuta yamekwenda juu sana pale Namanga wamekuwa na hata hizo picha zimekuwa kwenye runinga, watu wa hapa KTN na mashirika mengine yamefuatilia, watu wanaenda upande wa Tanzania kununua mafuta kwa sababu ya bei ya mafuta kuwa juu kwa mfano.
Hiyo sikatai kwamba pengine mafuta yamepanda bei. Sisemi hamna, sijasema hamna tatizo. Nimesema kwamba msijilinganishe na watu ambao hamlingani nao. Msijilinganishe na watu ambao, msifuate ule msemo kwamba au fuata ule nani, ukiona kwako kuna ungua jua kwa mwenzako kuna teketea. Tanzania kuna teketea. Nyie mnashangaika hapa mnasema moto moto moto. Wakati niko kwenye hii ziara, niko Ulaya au niko Marekani, serikali ya Kenya imeondoa masharti ya visa kwa wasafiri, mtu yeyote anayetoka Afrika kutembelea hapa. Sijui kama nimesoma vibaya au nini. Hiyo serikali inayotoa masharti ya visa inataka watu waje Kenya, walete pesa, waje wafanye biashara hapa.
Mfikiri inaweza kuwa inafanya hivyo kwa sababu wengi wamekimbia.
Tanzania nilikuwa naambiwa na mtu leo, Mkenya ukienda Zanzibar Ukienda Zanzibar, wewe ukienda Zanzibar leo unalipishwa sawa, unalipishwa ushuru wa ukiingia Zanzibar unalipishwa sawa na Marekani au Mwingereza au Mrusi anayekwenda Zanzibar. Mzanzibar akija Kenya hahitaji visa, haambiwi toa hela. Mimi nakuja Nairobi hapa, kila mtu ananishangilia. Hapo nani ilikuwa airport leo asubuhi, ambia mheshimiwa, umetoka wapi alfajiri hii? Wananifurahia. Hakuna shida hapa. Kwetu nyie wa Kenya unalipishwa shilingi 80,000 na ngapi sijui naambiwa kwenda Zanzibar, katika nchi ambayo ni Jumuiya ya Afrika Mashariki. Halafu mnalalamika Tanzania iko afadhali. Are you people serious?
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.